Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi alladhin rijalun badhalu amwalahum wa awqatahum wa faraghahum وتركوا أوطانهم في سبيل إعلاء كلمة الله إلى أن أوصلوا هؤلاء الرجال هذه الكلمة إلى الأصعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya pili tunakutana tena. Jana ikiwa tulikuwa katika msikiti wa Lango la Papa, leo tunakutana hapa katika Masjid Musa. Ndugu zangu katika imani, mada nitakayoizungumzia leo ni kwamba haya yanayofanywa na Waislamu katika sherehe zao ni sahihi, ama haya yanayofanywa na Waislamu sawasawa ni wanamume ama wanawake, ni vijana ama watu wazima, ni sahihi? Kwa hiyo tutatahadharishana mambo ambayo tayari yanaonekana yapo na yanafanyika, na katika watu wanaoyafanya ni sisi Waislamu, lakini tukumbushane, tutahadharishane, tukatazane, tuonyane. Mimi nimerejea moja kwa moja katika kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah, Abu Zakaria, katika Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin alayhi salatu wassalam, katika mlango 292 kuna baadhi ya vitu nataka tuvitaje, tuelezane na tutahadharishane, na kwamba wale ambao watakaokuwa wananiangalia live na wale vijana wetu, watoto wetu, ambayo haya atakayoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama tuyaache. Imamu Nawawi rahimahullah katika mambo aliyoyakataza kwa Waislamu na akawa ameyaandika kutoka kinywani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mambo ambayo sisi Waislamu tumekatazwa kuyafanya. Ukienda katika mlango huu, babu tahrim tashabuhu rijali bin nisa wan nisa bir rijal fi libasin wa haraka wa ghairu dhalik. Katika Riyadhu Salihin mlango huu, mlango ambao unaharamisha wanamume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume katika mavazi, hata haraka, kutembea na baadhi ya vitendo. Tutoa mfano hata baadhi ya vitu ambavyo wanamume wanavitumia si vyao. Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi radiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la'ana Rasulullah al-mukhannathina min ar-rijal, Mtume amewalaani wanamume wanaojiweka katika sifa ya mukhannathin, ambao ndiyo hivi sasa duniani wapo, sijui ni GLBT, sijui ni LBT, hawa wamelaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anayelaaniwa na Mtume amelaaniwa na Allah.
na malaika wote wanamlani huyu mtu. Walmutarajjilati minan nisa, na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walmutarajjilati minan nisa, na wanawake wanaojifananisha na wanamume katika mavazi. Wa fi riwaya la'ana Rasulullah almutashabbihina min ar-rijali bin nisa, Mtume amewalaani wanamume ambao wanaojifananisha na wanawake, wanaojifananisha na wanawake ima katika mavazi au katika mwendo. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi inayofuatia katika mlango huu, Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, anasema laana Rasulullah, anasema Abu Huraira laana Rasulullah, Mtume amemlani arrajula, mwanamume. Mwanamume wenzangu, naomba msikilize vizuri. Arrajula, mwanamume, yalbasu libsatal mar'a, anayevaa mavazi ya kike au nguo za kike. Walmar'ata talbasu libsata arrajul, na amelaaniwa mwanamke ambaye anayevaa mavazi ya kiume. Chukua mfano ndugu zangu, nimekuja na baadhi ya vitu katika kozi ya ualimu education. Kuna kitu wanakiita teaching aid. Mwalimu inabidi aingie darasani na baadhi ya vifaa. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, miaka hiyo, leo ni mwaka 1445. Mtume anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amemlani arrajula, mwanamume. Wanaume wenzangu, naomba msikilize vizuri, vijana wa kiume, min huna nabda. Vijana wa kiume naomba mnisikilize. Kuna ambao wako hapo nje na kuna wengine wananiangalia kupitia mtandao. Amelaaniwa mwanamume anayevaa mavazi ya kike. Chukueni mfano madude kama haya, vijana mnavaa. Ukivaa hii mwanamume unalaaniwa, sio yako hii, ya mwanaume, ya mwanamke. Vijana nadhani mmenielewa. Hii vijana mnavaa, ni haramu kuvaa hii, ni haramu kuvaa hii kwa sababu unajiweka katika hali ambayo unajiweka kulaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwa umelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake umelaaniwa na Allah. Hii ni ya kwanza. Vijana wanavaa hii, naomba mvue kama mko msikitini. Ukiona aibu, nenda toilet kavue, alafu tupa, kata. Unalaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrajula, Mtume amemlani mwanamume anayevaa mavazi ya kike. Hii hapa vazi la pili, watoto wa kiume mnavaa hii, ni haramu. Mwachie anti yako avae. Ukivaa hii we anti, mtoto wa kiume mmenielewa? Watoto wa Mvita mmenielewa? Watoto wa Majengo, King'orani, Guraya, Bondeni, na ujumbe ufike Kwarangu, Duruma. Tumeelewana vizuri? Ukivaa hii, for example my friend, your wife amevaa hii na we umevaa hii, who is your wife? Sijui umenielewa? Haya, amekuja anti kutoka Kwarangu au Mariakani kavaa hii, anti yako au dada yako kavaa hii, na wewe umevaa hii, mwanamume. Haya, pale wifi ni nani? Nani dada? We dada. Wanaume mmenielewa? Aibu mtoto wa kiume. Waislamu wenzangu, ni haram ila qiyami saa.
Laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrajula yalbasu libsata almar'a, amelaaniwa mwanamume. Sheikh Bahero jana uliniambia kesho niwe na spidi 240 na zianza. Hii ni hatari, ni haramu. Hii ni haramu. Mtoto wa kiume mmeiona. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laana Rasulullah, amelaani Mtume arrajula, mwanamume. Watoto wa kiume mnavaa hii, hii mnavaa, hii mnavaa. Ni kweli ina bendera ya Kenya hii. Ushanga huu ni ushanga, anayevaa ni mtoto wa kiume. Mwanamke anavaa kiunoni, mtoto wa kiume unavaa hii, we nani? We waifu, we waifu, vueni. Wanangu wa kiume, mmenisikia? Haramu, ni haramu, hii ni haramu. Haya, laana Rasulullah. Haya, hii ni bendera ya Tanzania, ni haramu. Watoto wa kiume msivae hii, ni haramu, imekatazwa, fueni. Ningewaomba wazazi wenzangu, ni mtoto wako ameingia wa kiume, mwambie kata hiyo. Walimu wa mashuleni mnaojali maadili ya watoto, kata hiyo. Hapana, usije ukasema hapana, ni maendeleo. Hakuna maendeleo mwanaume kuitwa mwanamke, ni maendeleo haya? Si maendeleo. Mi shuleni kwangu kule, Sheikh Bahero ananijua, watu wanafunzi wameshajua, akiingia nayo nikimkuta, hata kama mi sio TOD, naikata. Siku tatu zilizopita alikuja mtoto mmoja amevaa, kabla mwalimu mtavua, nikamwambia naomba, nikaichukua nikaikata, alafu nikaichoma kwenye moto karibu na restaurant pale, panachoma chips, ikaungua yote. Lazima tuwe na taifa la wanamume wawe wanamume na wanawake ni wanawake. Ni haramu, ni haramu, ni haramu mwanamume kuvaa hii. Kibiolojia, mwanamume unapovaa hii, USB zako zinalegea mpaka na power bank, huwezi kujua inalegea. Na ndio maana wanamume mtakunywa alkasusi mpaka mtakufa, mtabakia hivyo hivyo kama bendera. Acheni tabia za muhannathin, ni haramu. Haya, laana Rasulullah, Mtume amemlani arrajul. Angalia hii, mwanamume anavaa shingoni, alafu kwanza, hebu liangalie lidude ni nini. Wanamume wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu wa kiume wote, naomba muache haya, siyo yenu. Asiyekuwa Muislamu akivaa, achana naye. Unaweza kumnasihi sawa, lakini ni Muislamu, hapana, ni haramu wanamume kuvaa haya. Haya yamekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal mar'ata talbisu libsata rajuli, rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Mwanamke anavaa mavazi ya kiume. Angalia tunaokutana nao barabarani, na ukisema ufumbe macho, tuktuk hiyo, bodaboda hiyo, matatu hiyo, basi hiyo, unakwenda wapi? Unaweza kujikuta unapata ajali. Inabidi uangalie, uchukue tahadhari. Na haya ni mambo ambayo siyo yetu, haya siyo yetu sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutuambia katika hadithi akasema, la taqumu saa, Qiyama haitosimama hatta ta'khudha ummati biakhdhi alqurun qablaha shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. Faqila ya rasul Allah kafaris warrum, faqal waman an-nas illa ulaik. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-i'tisam bil kitab was sunnah, babu qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam latatba'anna sanana man kana qablakum. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwepo Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume aliwaambia la taqumu saa, qiyama haitosimama, yani miongoni mwa alama za kiyama, hatta ta'khudha ummati, mpaka umati wangu utakapoiga, utakapozichukua zile tabia, biakhdhi alquruni qablaha, watachukua tabia za watu ambao si Waislamu waliokuwa kabla yao, shibran bishibrin, shibran bishibrin, watawafuata shubiri kwa shubiri, wa dhiraan bidhiraa, watakwenda nao dhiraa, yani wakifanya hivi nao wamefanya, wakifanya hivi nao wamefanya. Na hivi tunawaona wazungu, wazungu wanatoga sikio, anavaa hereni kwa sababu ni mzungu katoka Ulaya, na we mwanamume unavaa hereni. Hapana, huo ni katika muhannathini, ni utayuthi. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kafarisi wa Rum, hivi tutakuwa na mila potofu kama Wafursi na Warum ambao hivi sasa ni Wafursi ni wa Iran, walikuwa na mila ambazo zinafanana na hizi Warum na wazungu. Mtume akasema, wamani nnasi illa ulaika, kwani ninaokusudia kuwataja ni hao. Sasa hizi ni mila potofu ambazo tuziache, tuziache, ni haramu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi inayofuatia, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala Ibn Hajar rahimahullah anaifafanua hii hadithi akasema, waqad waqa'a mu'dhamu ma andhara bihi sallallahu alayhi wasallam, yametokea yote, sehemu kubwa yale ambayo aliyoyakemea Mtume yasifanywe na Waislamu yote yametokea. Akasema wasayaqa'u baqiyatu dhalika, katika Fathul Bari akasema wasayaqa'u baqiyatu dhalika, baada ya haya yatatokea mengine. Ndiyo haya ni ishara kiyama ipo tayari. Hadithi nyingine anasimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri anasema qala Rasulullah, qulna ya Rasulullah. Katika hadithi, katika riwaya tukamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, alyahudu wan nasara, sisi tutawaiga Mayahudi tabia zao na Manasara? Qala, Mtume akamwambia, faman, wanadhani nakusudia ni nani? Ndiye hao hao. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni ishara Waislamu, yale ambayo siyo yetu tuyaache, tuepukane nayo. Watoto wa kiume vueni, sivae. Kama unaona haya, jifanye kama vile unachukua viatu unatoka msikitini, alafu ukifika pale unapotezea, unakata, alafu unarudi msikitini, alafu unasema astaghfirullah, ya Rabbi sitarudia tena, ya Rabbi sitarudia tena kuvaa vitu vya mademu. Mwanamume ukivaa hii we demu. Wanaume wote wanaovaa hii mademu, na naomba wakasirike mpaka wafe wenye juisi ya limao. Huu ni udemu. Ukivaa hii wewe na anti yako sawasawa. Mwanamke akivaa hii anapendeza. Muulize mwalimu wa biology, mwanamke anapovaa hivi katika mwili wake nini kinachotokea? Na ndio maana tumekatazwa sisi kuvaa vitu kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata law dakhalu juhra dabbin, hata hao Mayahudi na Manasara ama Wafursi na Warumi wakiingia katika shimo la kenge, tabi'tumuhu, mtawafuata, mtawafuata. Inakuja Disemba hii, utaona watu watakaporusha mshumaa, unawauliza Waislamu, hii ni sikukuu yenu?
Hizi kuna birthday. Waislamu, birthday sio yenu. Sisi tuna aqiqa. Rahimahumullah, mashekhe wametuandikia. Al-Amin, Sheikh Al-Amin ibn Ali Al-Mazrui rahimahullah. Kitabu hiki mimi nakisoma, bado sijajua nitafika lini Kenya, bado mdogo sana, mdogo sana kama mwanangu yule pale. Tunasoma hichi kitabu Hidayatul Atfal, Sheikh Al-Amin Al-Mazrui. Katika kile kitabu kuna babu la aqiqa, mlango wa aqiqa, mtoto akizaliwa afanyiwe nini? Sasa siku hizi akizaliwa mtoto wa Kiislamu imekuwa ni happy birthday, happy birthday. Maana yake nini? Waislamu tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu Nawawi rahimahullah alipoitafsiri hadithi akasema, walmuradu bishibri wa bidhira wa juhri dhab. Mtume aliposema kwamba mtawafata hawa makafiri kwamba dhiraa kwa dhiraa na shubiri kwa shubiri mpaka kuingia katika shimo la kenge, akasema at-tamthilu bishiddati almuwafaqati lahum, mtafanana nao namna mtakavyoafiki yale matendo yao. Walmuradu almuwafaqa fi almaasi walmukhalafa, kwamba mtakwenda sawa sawa, la fi lkufri, hamtakuwa makafiri, hamtofuata ukafiri, lakini mtayafuata haya. Wa fi hadha mu'jizatun dhahiratun li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Nawawi rahimahullah anasema hapa inaonyesha muujiza wa Mtume. Waqad waqa'a ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, yametokea ambayo aliyoyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya aliyoyaeleza. Na mwanzo niliposema kiyama imekaribia, Mtume alisema, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa, kiyama haitosimama. Yani miongoni mwa alama za kiyama, hatta takhruja nar min ardhi al-Hijaz, mpaka utakapowaka moto katika nchi ya Hijaz ambayo ni Saudia hivi sasa, sehemu ni ndani ya Saudia. Hatta takhruja nar, mpaka utakapowaka moto bi ardhi al-Hijaz. Mtume akasema katika min ardhi al-Hijaz, min ardhi al-Hijaz, katika sehemu ya nchi ya Hijaz. Tudhibu anaqa al-ibli bi Busra, huu moto ukiwaka shingo za ngamia katika mji wa Busra, wale wakamua maziwa jioni wanapotoka kwenye malisho watakuwa wanaona zile shingo. Na huu moto, rawahu al-Bukhari fi kitab al-Fitan babu khuruji an-nar wa Muslim fi kitab al-Fitan wa ashrat as-saa. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wapendwa wa Mombasa, huu moto uliwaka. Kama unasafiri kwa basi unakwenda Madina, ama unatoka Madina unakuja Makka, baada utakapokuwa umepita Masjid ya Aisha, utakapofika Masjid ya Aisha umepita, unatembea kama mita 1000, kushotoni kwako kuna kaburi la mkewe Mtume radhiyallahu anha, Mama Juwairia, amezikwa pale. Masjid ya Aisha inakuwa kuliani kwako. Baada ya pale kuna mji, tembea mpaka unafika Madina, utakuta kuna mji, kuna majangwa, kuna milima, ardhi yote ni nyeusi mpaka Madina. Ni moto uliowaka mwaka 654 Hijiria, katika wakati wa Imamu Nawawi rahimahullah, na Ibn Hajar rahimahullah wanashuhudia moto uliwaka. Na ukitoka Madina kuja airport ya Madina, baada ya kuvuka mji, pembeni hivi sasa utakuta kama kuna mawe yameungua. Yale mawe yanaitwa harra, yanaitwa harra. Ndio maana Madina kuna sehemu inaitwa Harra Sharqia, ni mji, ni sehemu ambapo moto uliwaka sana sana, uliwaka kwa muda wa siku 6. Ni athari ambayo ilienea sana. Sasa hapa ni yale aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Kathir rahimahullah anasema, naqala Ibn Kathir min ghairi wahid min al-a'rab anna ghaira wahid min al-a'rab mimman kana bihadirati Busra. Ibn Kathir anasema katika watu walikuwa wanakaa vijijini, Arab na Badawi. Badawi man yaskunu albadiya, chukua mfano mtu anayekaa kwa rangi, kwa Kiarabu tunamuita ni Badawi, anakaa nje ya mji, ama anayekaa Mariakani. Lakini anayekaa hapa Mombasa mjini anaitwa Madani, mtoto wa mjini. Kwa hiyo ni Arabi au Badawi. Sasa Imamu Nawawi, Ibn Kathir rahimahullah anasema anna ghaira wahid min al-a'rab, kwamba asiyekuwa mtu mmoja katika watu walikuwa wanakaa vijijini, mimman kana bihadirati Busra, ambao walikuwa katika mji wa Busra, shahadu a'naq al-ibli fi dawi hadhihi an-nar, walikuwa wanashuhudia shingo za ngamia. Moto uliwaka Hijaz, lakini mwanga ulifika mpaka Busra ambao ni ndani ya Sham. Allati dhaharat min ardi al-Hijaz, huu ni moto ambao uliowaka katika nchi ya Hijaz, kama anavyoeleza Imam Ibn Kathir katika An-Nihaya fi al-Fitan wal Malahim. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar katika Fath al-Bari asema, walladhi dhahara li, mimi ambacho nimekifahamu, anna an-nara al-madhkura, kwamba moto uliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya allati dhaharat binawahi al-Madina, ni moto uliowaka Madina, kama fahimahu al-Qurtubi wa ghayruhu, kama alivyoeleza Imam al-Qurtubi. Huu moto uliwaka Madina na uliwaka kwa muda wa siku 6. Waqala al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi akasema annaha ru'iyat min Makkah wa min jibali Busra, moto huu mwanga wake ulionekana Makka mpaka katika milima ya Busra. Ilikuwa ni mwaka 654. Ndugu zangu, haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaeleza kwamba kiyama inakaribia. Hivi haya ambayo Waislamu tunayafanya ni sahihi? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Riyadhus Salihin mlango 292, babu tahrimu tashabbuh rijal bin nisa. Katika mlango ni hadithi ya 3, Abu Huraira anasema qala Rasulullah. Naomba akina mama wanisikie vizuri sana, na sisi ambao wenye wake tuliangalie, lakini barabarani tunakutana nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza, ujue ni jambo litatokea. Mtume alisema sinfani min ahli an-nar, watu wa aina mbili ni katika watu wa motoni. Mtume akasema lam arahuma, sijawaona. Ina maana katika kipindi Mtume yuko hai hajawaona. Sasa sikiliza, katika hao watu wawili Mtume akasema qaumun, watakuja watu, watakuwepo watu, ima ni Afrika ama Ulaya ama Asia, maahum siyatun, watakuwa na bakora. Watakuja watu watakuwa na bakora, kaadhnabil baqari, zile bakora zitakuwa urefu wake kama mkia wa ng'ombe. Yadribuna biha nnasa, hizi bakora watawapigia watu. Akikutana na mtu anampiga na ile bakora. Hiyo ya kwanza. Mtume akasema wanisaun, watakuwepo wanawake, watatokea wanawake kasiyatun, wanaonekana wamevaa kama tunavyokutana nao, lakini ariyatun, wako uchi. Angalieni dada zetu tunakutana nao, angalia mwembe tayari. Leo baada ya salatu alfajr, nimetoka salatu alfajr Sheikh Bahero na Sheikh Dumila hafidhakumullah, nikawa ninatembea, nimekuja mpaka hapa karibu na Aswan Restaurant kwenye saa 12, nguo walizovaa wale mabinti, nikajiuliza hawa wamelala wapi? Na wallahi kama Allah si subra, tungekuwa tumeondoka wote. Wako uchi, Lakini wamevaa ni nguo ambazo kama vile gloss, imebana, imebana kabisa. Kasiyat wamevaa, lakini ariyat, wako uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mailat, wameacha taa ya Mwenyezi Mungu, hawatovaa alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema ruusuhunna, usukaji wa nywele zao, fashion ya sasa, kaasnimati lbukhti lmaila, ni kama vile nungu ya ngamia iliyolalia upande mmoja. Kuna madude ambayo wanavaa kina mama hivi sasa. Kuna wengine, wanawake wengine si Waarabu, si Wasomali, wala si Wazungu, wala si Wahindi, hawana nywele kabisa za Kiarabu. Nywele zao wengine nywele kama fupi kama majani ya mhina, lakini anakwenda sokoni kununua nywele, ima ni Digo Road ama atakwenda Salim Road ama atakwenda sijui wapi, ananunua nywele. Na wanaume wenzangu, nikwambieni, wanawake wamegundua sisi wanamume tunawapenda wao kwa sababu ya nywele ndefu, sababu mwanamke hana nywele za Kiarabu wala za Kizungu wala za Kihindi wala za Kisomali, lakini anataka kila wakati naye anazungumza na mtu anafanya nywele namna hiyo. Basi na wanamume tumeoza. Siku moja pale Kariakoo, Sheikh Mahero, nilikwenda mtaa mmoja, nikaenda kuuliza, kuna duka moja wanauza nguo za ndani za akina mama, mimi naziita YouTube. Nguo za ndani za akina mama ni YouTube. Zile ni nguo ambazo akina za ndani mwanamke akivaa unamuona amejazia huku nyuma, kumbe ni masponji, kumejaa maharage tu. Na kuna nyingine nikamuuliza hii shilingi ngapi? Akamwambia hii shilingi 25,000. Sijavaa kanzu hapo shehe, wala kofia, niko hivi kama ndugu yangu Barisa, hawanijui na ndio zangu, kwa sababu wakati mwingine lazima watu uchanganyike nao. Sasa siku nyingine unaweza ukaamua kuondoa hiyo kofia, afu ukapiga tracksuit na t-shirt, afu unakula mitaa, unakatiza posti pale, unatoka zako unakwenda Digo Road, unaweza ukaenda mpaka Kikoani kule, yaani anayekujua, lakini mwingine hakujui. Sasa nikamwambia hii shilingi ngapi? Akamwambia size, wakaniambia hizi ni size. Sasa tuliposhindana ni wapi? Akamwambia kwani baba mama hii size yake ni size gani? Akamwambia oya, wewe vipi wewe? Wewe unataka kujua mambo ya mke wangu kama ana size gani? Unazingua mwanangu. Yaani ukinizingua na mimi nitakuzingua. Afu nikasepa. Wakenya si mnajua maana ya kusepa? Eh? Au nikahamisha popo. Sawa. Au nikalala mbele. Nikaondoka. Lakini baada ya kwenda Sheikh Dumila kuuliza, na kweli zile wanavaa hata hizi za kina mama zina sponji. Kwa mtu yoyote aliyeoa hili analijua, ukishika unakuta kama mkate mkate. Sasa unaweza kumkuta hapa mbele utadhani kama ameweka nini system, kumbe hamna kitu. Utadhani ni thermos, kumbe ni madude haya. Sasa kuna madude ambayo wanavaa wanawake siku hizi, sijui kwa Kenya yanaitwaje, kule yanaitwa help me, yanaitwa help me. So to help you what? Ni dude ambalo Tanzania kuna yale ya buku 5, shilingi 5,000, yapo ya buku 10, 15. Kuna madude mengine ukiyafungua namna hii yanafanana na kinywa cha chui anapokuwa chui amekasirika au simba. Sasa yale akilifungua lile anakuja kubana zile nywele. Sasa lile dude ndani lina sponge sponge, inakuwa ni jitambaa. Ukivaa namna hii unamuona kama ana nywele za singa, kumbe hamna lolote, amejaza sukuma wiki tu ndani. Kuna sukuma wiki tu.
Mtume akasema ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila. Mtume akasema la yadkhulna aljanna, wanawake wenye staili hii, akina mama wananisikiliza hapo nje, wanawake wenye kuvaa hivi, la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Pili, wala yajidna rihaha, wala hawatonusa harufu ya pepo. Tatu, Mtume akasema wa inna rihaha, hakika pepo ya peponi na wataka harufu ya peponi, na watakapokuwa wao, yani upepo kutoka peponi, na watakapokuwa wanawake hao wenye minywele ya namna hii, min masirati kadha wa kadha, rawahu Muslim, ni umbali wa hivi na hivi. Wa fi riwaya 500 am, ni miaka 500. Haya ni mambo ambayo yanafanywa na wanawake. Sisi wanamume wenye familia tuyasimamie. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo vijana, ukisikia hii hadithi ukimwangalia mwenzio hapo msikitini, utakuwa umemwangalia wewe, utakuwa umbea wako wewe, utakuwa ni umbea wako. Mtume anasema, nakwenda katika mlango wa 295 katika Riyadhus Salihin, Imam An-Nawawi rahimahullah, babu nahyi anil qaza'i, mlango unaokataza kunyoa denge au panki. Mshikaji wangu mpo? Vijana mpo? Denge, panki, au mtu anapiga dongo kama la Mr. Chupa. Vijana haya mnayafanya. Akasema wa huwa halqu ba'd ar-ra's duna ba'd, panki ni kunyoa nywele na kuacha nywele. Wa ibahatu halqihi kulluhu lirrijali duna almar'a, lakini mwanamume anajuziwa, ni halali kunyoa nywele zote. Ndio maana tunapokwenda haji na umra, tunapokuwa tumemaliza kwa mfano umra, umemaliza tawafu, umemaliza na sa'i, unakwenda kwa kinyozi, una hiari kupunguza na hiari kufanya nini? Kunyoa upara. Lakini kwa sisi kwa wanawake ni qadrun unmula, mwanamke anakata vijinywele vidogo, sababu mwanamke haruhusiwi kukata nywele, na mwanamke ni mwanamke, uzuri wake nywele. Chukua mfano, mwanamke akinyoa nywele kichwa chake kama tikiti, hakipendezi kabisa. Hata ukimtazama namna utakuwa kama unaangalia toi, hapendezi. Sasa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil qaza'i, Mtume amewakataza Waislamu kunyoa denge au panki. Vijana wa Kiislamu, mkitoka hapa nendeni mkaondoe denge, Mtume amekataza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Katika Sahih Bukhari hadithi ya 5921 na kwa Muslim hadithi ya 2120. Denge limekatazwa. Hadithi ya Abdullah bin Umar anasema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alimuona sabiyan, alimuona mtoto au kichanga pale Madina. Qad huliqa, alikuwa amenyolewa. Mtume alimuona yule mtoto amenyolewa nywele. Qad huliqa ba'du sha'ri ra'sihi wa turika ba'duhu, zile nywele sehemu zilikuwa zimenyolewa na baadhi zilikuwa zimeachwa, staili ile ya denge au pangi. Fanahahum an dhalika, Mtume akawakataza wazazi wa yule mtoto, akawaambia ahliquhu kullahu au itrukuhu kullahu, hizo nywele zinyoeni zote au mziache. Kwa hiyo imekatazwa, ni haramu kunyoa panki. Sasa unamkuta mtoto amepigwa denge, mtoto mdogo, na kuna staili nyingine inapigwa inazungushwa hivi, na kuna nyingine inazungushwa namna hii. Ni haramu mtoto anyolewe nywele zote ama zinyolewe ama upara, lakini kumnyoa staili ya denge panki, Mtume amekataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakataza Nywele. Imamu Nawawi katika mlango 296 sema babu tahrimu wasli sha'r wal washmu wal washru wa huwa tahdidu al-asnan, mlango ambao unasema ni haramu kuunga nywele na kuweka mwanya halafu na kuondoa kope, kuweka mwanya. Na hivi sasa kuna saluni, sijui kwa hapa Mombasa, maana muda mrefu sijakaa kwa sana, lakini ningekuwa nakaa sana hapa ningekuwa nishazijua. Lakini kwa mfano Dar es Salaam zipo saluni, wanamume wananyolewa na wanawake, sehemu za nywele za YouTube mpaka kwenye Instagram, na mwanamke ananyolewa na mwanaume. Shekhe, hapa ndipo tulipofika. Shekhe, tunakimbilia wapi? Umma umeoza. Mimi sitakiwi kushughulika na Shekhe Bahero, sitakiwi kumshughulikia Shekhe Dumila, sitakiwi kumshughulikia shekhe huyu mwanafunzi wangu Mahad Kisauni Islam na Sharif Abdallah. Shekhe Kisauni masomo mwaka gani? Naam, 97, 98. Huyu ni mwanafunzi wangu sana. Sasa muangalieni mwanafunzi na mimi mwalimu wake. Mashallah, nimekuwa bonge. Na kuna mwingine humu ndani. Alafu wanafunzi sijui wanakuwa wanene kuliko walimu wao. Sijui inakuwa kuwaje. Yaani amenikumbusha nishamsahau. Na kuna mwingine leo tumesali naye Ijumaa. Kuanzia jana tulikuwa naye mlango wa pale. Mwalimu unanikumbuka? Nikamwambia kama unikumbuka? Nilikuwa na timu hii na timu hii, nikamwambia sawa, nimeshakumbuka. Sasa nimemkuta na Sheikh Bahero pale, amekaa pale. Sheikh Dumila nadhani alikuwa hajafika. Namtazama, ambaye unamjua huyu? Yaani nishamsahau sababu bodi ishabadilika. Yaani tukifika pahala yeye anaonekana bosi kuliko mimi. Sawa. Kwa hiyo ina maana nikimuona hivyo naweza kujua huyu ana mapeni kuliko mimi mwalimu, kwa sababu siku zote wanafunzi ndio wenye mapeni, sisi walimu kazi yetu kutengeneza kibakuli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza hili. Sasa mimi nashughulika na Sheikh Bahero, huyu bana hafai, huyu bana kapotea, huyu bana kapinda. Sawa, wewe hujapinda. Bali insanu ala nafsihi basira. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi katika Al-Jami' al-Ahkam al-Quran alipokuwa anaitafsiri hii aya bali insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasan basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, anajua dosari za Bahero lakini yeye dosari zake hazijui. Shughulika na yako. Wallahi inabidi maduati mashehe tusimame, umma umeoza, hali ni mbaya mno, hali ni mbaya mno. Na kitu kingine ni kwamba tunaweza hivi sasa hawa watoto wanakwenda skuli wanarudi wamechelewa, muda wa kusoma Qur'ani haupo tena. Ni kweli si kweli? Naam. Na thamani ya Qur'ani haipo, thamani ya Qur'ani haipo. Sasa mtoto anarudi jioni, anarudi na homework, ana assignment ambayo iko pale. Nani wa kuichukua ile kazi? Ni yule mtoto. Na akirudi anakuwa amechoka yule mtoto, yule mtoto anakuwa amechoka. Wazazi wenzangu Waislamu, tusimame imara, mashehe tusimame imara kupambana. Maadili yamekuwa mabaya sana sana sana. Niende katika hadithi nyingine ya mwisho karibia kumaliza. Asma radhiyallahu anha asema anna mra'atan sa'alat an-nabiyya, kuna mwanamke mmoja alimwendea Mtume akamuuliza. Faqalat, yule mwanamke akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ibnati, hakika mimi mwanangu wa kike, asabatha alhasba, amepata vijipele kichwani, nywele zinakatika katika.
Fatamarraka sha'ruha ay taqatta'a, nywele zake zinakatika katika, amepata kama vile vijipele. Wa inni zawwajtuha, na mimi natarajia kumuozesha. Sasa mume anamuoaje akiwa na vijipelepele na nywele kavukavu zimekatika? Afa asilu fihi, je, ni muunge nywele nyingine? Unamsikia vizuri? Afa asilu fihi, ile mwanamke anamuuliza Rasulullah, ni muunge nywele angalau biharusi? Faqala, Mtume akamjibu yule mwanamke, laana Allahu alwasilata wal mausula, Mwenyezi Mungu anamlani anayeunga nywele na anayeungwa nywele. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Analaaniwa. Angalia wanawake wanavyopoteza muda kumpeleka bi harusi saluni. Hivi mna habari mabi harusi wetu wanapopelekwa saluni huwa hawasali kutwa nzima, wako kule kutwa nzima. Kuna kisa kilitokea Sheikh Dumila, Sheikh Bahero, Sheikh Sharif, hafidhakumullah min kulli shar. Alipelekwa binti mmoja saluni. Yule binti anajitambua na bahati nzuri amesoma dini, akasema sitaki. Pale pale saluni akamwambia nisukeni nywele za kawaida. Akamwambia hatutaki, sisi tumepoteza gharama, lazima tukusuke nywele. Akaambia hapana, nywele zangu hizi hizi, huyu mume anayekuja aliziona, ananijua mimi. Wamebishana. Ile binti akapiga kelele, akapiga kelele, analia, mwisho akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akadondoka chini akafa. Hakuna harusi, ni msiba tena. Alikataa. Sasa mabinti wa Kiislamu wakatae, kwa sababu kuna kesho akhera, kuna kaburini. Ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo sisi Waislamu tumekatazwa, vijana, tuna mambo ambayo tatuu, kujipiga tatuu ni haramu. Vijana wanajichora ni haramu, mpaka wakina mama wanajichora tatuu. Na vijana wengine wa Kiislamu kwa kutokujua, siku nyingine anajichora msalaba, anajichora alama ya Freemason, haelewi kitu. Siku nyingine akina mama wengine, mabinti, anajichora kifuani na anatembea. Siku nyingine kwa makusudi amevaa kiguo kifupi kimeandikwa hapa, you are welcome my sweetie. Hapa, who is your sweetie? Ina maana yoyote atakayeangalia barabarani, yeye anabeba tu kama matatu, akimpeleka Barakani, Makarani, Kongowea, Mwandoni, Bamburi, sawa, anampeleka. Akimpeleka sijui wapi, anampeleka. Hii ni haramu, tumekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mambo ambayo Mtume ameyakataza kwa sababu tunapata dhambi. Ndugu zangu, umma umeoza. Katika mambo ambayo vijana wameharibika, Sheikh Bahelo na Sheikh Dumila hafidhahumullah, Sheikh Sharif, mnaiona hii, huu ni ulevi, huu ni ulevi, shisha. Katika moja ya ajali zinazotokea katika nchi za Kiarabu, shisha. Shisha ni ulevi. Shisha inachanganywa na sehemu ya maji ya oksijeni aka bangi. Mnaona hii sehemu hii inachajiwa hii. Sheikh Dumila, mliona kijana anavuta hivi, eti vijana hizi mna vijana, watu wazima wenzangu, kaeni kimya. Eti vijana mnaijua hamujui? Yaani hapa mimi nimeiweka tu hapa, nasikia harufu ya sigara humu ndani.
Vijana, huu ni ulevi, ni haramu, imekatazwa. Niangalie shekhe vizuri, muonyeshe Shekhe Dumila, niangalie shekhe. Umma umeoza, ni hatari, mambo yamekuwa mabaya. Vijana wa kiume wamekuwa watoto wa kike. Qaumi Lut, wama qaumu Lut minkum bibaid. Ushoga, watoto wa kiume wengi wamekuwa mapapai. Papai, si unajua papai linaliwa? Si unajua papai linaliwa? Na papai ukilipasua katikati lina nini? Lina shimo na ndani kuna mbegu. Alafu mwanamume hata ibilisi hajawahi kugeuka papai. Mwanamume unakuwa papai, unabanduliwa, unaliwa. Mwanaume unachanwa, mwanaume unagongwa. Astaghfirullah alazim. Hapana, mashaka, tusimame imara, tusimame imara, tusimjali mtu yoyote atakayetetea hivi vitendo. Ni uchafu mbaya mbaya mbaya. Vijana, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Vijana wa kiume, hali ni mbaya. Leo natoka salatu alfajiri, kitendo kingine nilichokiona, nimekuta vijana kama watatu, wanne, watano wamelala. Wale ni walevi. Ulevi. Baadaye unaweza ukasema nimerogwa. Nani aliyekoroga? Ndugu zangu katika imani, mashekhe, tusimame imara, tusimame imara. Hali inatisha, hali inatisha. Ndugu zangu mashekhe, tubadilike hivi sasa. Mashekhe, tupange timu, tunacheza staili gani ya ushambulizi mpaka tuchukue kombe. Kuwe kuna timu ya kushambulia, alafu hapo katikati kuwe kuna watu kazi yao wanagawa mipira, alafu tuwatafute magolkipa, goalkeeper imara, hata penalty tukabe. Mashehe, hali ni mbaya. Mimi ninavyoijua Mombasa mwaka 87 mpaka leo sio Mombasa ninayoijua, imebadilika sana. Lakini mashehe, tusimame imara. Leo saa 3 saa 4 nilitoka moja kwa moja nikaenda mpaka Eagle Road roundabout pale, nikateremka kama nakwenda Birikao msikitini kwa Sheikh Dumila, nikafika kwenye mlango, barabara ya mlango wa paka, hakuna, kwa sababu jana nilikuwa nimevaa kanzu na kofia. Sasa nikawa nipo katika staili nyingine, nikawa naangalia hali ni mbaya, hali ni mbaya. Nilikuwa nimekaa kwenye restaurant moja na kunywa chai, yule kijana pale anawakaribisha wateja, anaambia karibuni peponi, karibuni peponi, karibuni peponi. Sasa najiuliza, restaurant ni pepo? Mwisho nilikuwa nacheka kwa sababu unakasirika, utajisababishia nini? Ulcers. Unakasirika nini? Utakuwa na vidonda vya tumbo, utakuwa na sukari, utakuwa na pressure. Nikawa nacheka, ambia mbona unacheka? Nikamwambia basi na mimi niko peponi hapa. Ambia endelea kukaa peponi. Haya, customer wote ingia ingia peponi, peponi, peponi. Katoka hapo nikavuka upande wa pili, nimekwenda mtaa wa Leso au mtaa wa biashara. Hali inatisha, mavazi ni mazito mno sana. Mashehe, tusimame imara, tufanye kazi ya dawa, tukemee munkar. Hali ni mbaya, wenzetu makafiri wanatulenga sisi, wanatulenga, wanatutafuta. Na Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Nadhani hapa panatosha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tupate kizazi chema, Allah atupe afya njema. Nadhani tusimame hapa kwa ajili ya adhana, lakini haya ndiyo yazungumza Sheikh Bahero. Mtu anaweza akasema ah, Musa gani amezungumza? Sawa bwana, potelea mbali, potelea mbali. Kuna methali moja ya Kiswahili inasema, ukifuata barabara iliyoandikwa potelea mbali street, Barabara imeandikwa potelea mbali, utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Wenyeji wa pale wanaitwa makabila yanayoishi pale, shauri yako. Kabila lingine umeyataka mwenyewe. Kabila la tatu, leo utatujua sisi ni nani. Kabila la nne, yale uliyoambiwa ndiyo haya, vumilia. Ndugu zangu, hali ni mbaya, tusimame wote imara. Akina mama majumbani, tusimame imara akina mama. Na wallahi nyumba, wallahi mwanamke akisimama imara ndani ya nyumba, Allah analeta baraka, wallahi, wallahi, wallahi. Na nyumba ambayo haina mwanamke haina baraka. Ndio maana nyumba za vijana ambao hawajaoa, ukiingia chumbani utakuta kunatoa harufu ya sigara tu, karibuni blanket na karibuni 3 months haijafuliwa, kuna harufu, inawezekana ana 1 week hajaoga. Kwa hiyo tusimame imara, akina mama simameni imara, akina baba simameni imara, ili tuokoe umma. Makafiri wametukalia vibaya, makafiri wametukalia vibaya, wanasema ni haki ya mtu kufanya anachotaka. Hivi akisimama mwanamume kwamba jamani, hii ni demokrasia yake, mwacheni afanye, tunamuuliza, je, wewe uko tayari tukubandue? Ukimsikia mwanamume yeyote anasema namna hiyo, mwambie tutakutolea hata nini matatu, tutakupa matatu pekee, atafutwe mtu hakubali, lakini anashawishi because kuna watu duniani na katika nchi za Afrika wanapata budget, wanapata mapeni kwa sababu ya watoto wa kiume kuharibika. Tusimame imara, Waislamu wenzangu, hapa panatosha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.